Karibu ndugu yangu mpendwa katika programu hizi maalum kabisa, siku 10 za maombi. Siku 10 za maombi. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, kuna kisa pale cha wanafunzi wa Yesu. Baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, walikwenda katika kile chumba cha juu kwenye gorofa, walifanya maombi ya kutafuta uso wa Bwana kwa muda wa siku 10. Na baada ya siku 10, wanafunzi hawa wa Yesu waliondoka wakiwa na nguvu kubwa ya Roho Mtakatifu. Lakini pia unaposoma Danieli sura ya 1, kuna kisa cha jinsi Danieli na wenzie vijana watatu, namna ambavyo walikuwa na maombi ya pekee ya kujinyima kwa muda wa siku 10, na baada ya hapo waliondoka wakiwa na nguvu kubwa. Siku 10 za maombi ni siku za kutafuta uso wa Bwana kwa bidii katika maisha yetu. Na katika programu hizi za siku 10 za maombi tuna mada ya pekee ambayo inasema vipaumbele vya imani. Vipaumbele vya imani. Katika maisha yetu kuna vipaumbele mbalimbali huwa tunaviweka. Kila mtu ana kipaumbele chake. Lakini katika hivyo vipaumbele, somo hili la siku 10 za maombi linaeleza habari ya vipaumbele vya imani. Ni kwa namna gani tunaweza tukajenga misingi imara ya imani, vipaumbele vya juu kabisa katika kufikia kilele cha imani katika maisha yetu. Leo somo linasema wingi si hoja. Wingi si hoja. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunapokwenda kutafakari neno hili, tusaidie tukalielewe katika jina lako Yesu, amen. Wingi si hoja. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 na 16. Efeso 5:15 na 16 anasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Maandiko yanasema tuukomboe wakati, tuenende kama watu wenye hekima, huku tukiwa tunaukomboa wakati. Je, wingi ni hoja ya kweli? Maisha yetu yamejawa na mambo mengi ambayo tumekuwa tukitaka kuyashughulikia. Kila mmoja ana mahitaji yake mbalimbali. Tunaishi katika ulimwengu ambao jamii inakwenda kwa kasi kubwa, mashindano ni makubwa, kila mmoja akitafuta vipaumbele vyake, na tunaishi katika ulimwengu ambao una ushawishi mkubwa. Mali zimekuwa juu sana, watu wamekuwa wakifanya bidii kuweza kutafuta mali katika maisha yao. Watu wamekuwa wakifanya bidii kuweka matangazo mbalimbali ya kuvutia ili kuona ni namna gani wanaweza kufanya kitu fulani ambacho kinaweza kikawasababisha waweze kuwa juu zaidi. Na watu tumekuwa tukitamani vitu mbalimbali na imekuwa ni shida kubwa. Kila mmoja anatamani aweze kuwa na vitu, aweze kuwa na vitu na vitu, na hata yule aliyekuwa navyo siku zote vimekuwa havitoshi. Daima amekuwa akitamani kuongeza vitu, kuongeza na kuongeza na kuongeza. Ndio ulimwengu ambao tunaishi leo, ulimwengu ambao kila mmoja anajaribu sana kuweza kuifanya tamaa yake iweze kuwa katika mafanikio makubwa katika maisha yake. Na katika wakati kama huu ndipo ambapo sasa Mungu anatuita ili tuweze kuwa na shauku na tamaa ya kumtumikia Mungu katika utafutaji usio na mwisho wa mambo yale ambayo ni bora zaidi katika maisha yetu, mambo ya umilele. Ni katika hali ya namna hiyo Mungu anahitaji twende kwake, sio kwa haraka, la, twende kwa utulivu ili tuweze kumtumaini yeye. Tunaishi katika ulimwengu ambao kumekuwa na mawazo mengi, kumekuwa na mipango mingi, vipaumbele ni vingi, na katika hali ya namna hiyo wengine wamekwenda mbali sana. Neno la Mungu linatuasa ya kwamba katika maisha yetu tuangalie Namna ya kukomboa wakati. Wingi si hoja. Katika ulimwengu ambao wingi inaonekana ni hoja kubwa, watu wamekuwa wakitafuta zaidi na zaidi, zaidi na zaidi. Mtu unaweza ukapanga kwamba nikifanya kitu fulani nitatulia, lakini unapofanya kile kitu unatamani ufanye zaidi na zaidi. Mtu mmoja aliwahi kueleza ya kwamba katika dunia hii ambayo tunaishi leo, kwa sababu ya namna ambavyo watu tumekuwa na bidii kubwa ya kutafuta maendeleo ya maisha yetu, tumekuwa na bidii kubwa ya kutafuta fedha, akasema tunatafuta kitu ambacho hatutakuja kukipata. Kwa nini? Kwa sababu hata wale mabilionea ambao wanaongoza katika dunia hii bado wamekuwa wakifanya bidii zaidi na zaidi ili ubilionea wao uzidi kuongezeka na kuongezeka zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunaishi katika ulimwengu ambao tunatafuta kitu ambacho hatutakuja kukikuta. Mtu mmoja aliwahi kuchora katuni ambayo inaonyesha mtu mmoja anakimbia kwa kasi kubwa akizikimbilia fedha mbele yake. Mtu yule alikimbia kwa muda mrefu, amechoka, bado ana bidii ya kusonga mbele ili aweze kuzipata fedha. Na katuni ile inaishia mwisho kabisa pale jamaa anafanikiwa kuzikamata fedha, lakini pale anapokamata fedha ndipo hapo ambapo maisha yake yanakoma milele. Je, tuna vipaumbele gani katika maisha yetu? Wingi si hoja. Wingi si hoja. Ndugu zangu wapendwa, hatuwezi kuwa na kila kitu. Hatuwezi kukumbatia ulimwengu na anasa zake za kimtego na wakati huo tukakumbatia baraka za Mungu. La, tukifikiri hivyo ni kosa. Huwezi ukawa umezama sana katika ulimwengu huku umesahau baraka za Mungu. Kufikiri hivyo ni kosa. Mtazamo ambao tunaishi nao leo, hatuwezi kuwa na Mungu juu ya kitu kingine kama kuweka kitu ambacho kimekuwa kwamba kana kwamba Mungu aweze kutupatia manufaa katika maisha yetu. Hapana. Tunahitaji kuwa na nafasi ya kutafuta kuwa karibu na Mungu wetu katika maisha yetu. Ni lazima tuache mambo ambayo yanatuvuta kutoka katika uwepo wa Mungu. Yako mambo ambayo yanatutoa katika uwepo wa Mungu, tunapaswa tuweze kuachana nayo. Hata kama tunatafuta kwa bidii maisha yetu kiasi gani, sawa, tutafute kwa bidii, tufanye kazi kwa bidii, lakini hayo mambo yasije yakatutoa katika uwepo wa Mungu. Ishi kwa vichache. Katika maisha yetu tunapaswa kuwa ni watu wa kiasi, watu wa kiasi. Maisha yenye mrundikano wa vitu vingi yanatufanya tuende mbali na Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na kiasi. Kwa namna gani? Kwamba tufanye kazi kwa bidii, lakini katika bidii hizo kamwe tusiondoke katika uwepo wa Mungu. Tuwe karibu na Mungu. Tuwe karibu na Mungu katika maisha yetu. Tuwe na nafasi ya kutafakari neno la Mungu. Tuwe na nafasi ya kujifunza habari za Mungu. Tuwe na nafasi ya maombi. Tuwe na nafasi ya kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tuwe na nafasi ya kufungua mioyo yetu ili Bwana aweze kutupokea, Bwana aweze kukaa pamoja nasi. Katika maombi ya siku ya leo, tunapaswa kutafakari ni kwa namna gani Bwana atuangalie katika mienendo yetu ili tuweze kuishi kana kwamba ni watu wenye hekima, lakini pia tukiukomboa wakati katika zama hizi za uovu. Tunaishi katika zama za uovu. Kwa hivyo tunapaswa kuona ni kwa namna gani katikati ya ulimwengu ambao mashindano ni makubwa ya kutafuta mali, katika ulimwengu ambao mashindano ya kila mmoja kuonekana bora kuliko mwenzie ni makubwa, tunahitaji kupata nafasi ya kutafuta uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa, zama hizi ni za uovu. Mungu wetu anaelewa kabisa ya kwamba tunaishi katika zama za uovu. Kwa hivyo tunapaswa kutambua pia ya kwamba mwisho umekaribia. Ishara mbalimbali zinaonesha mwisho umekaribia. Kwa hivyo tuwe na nafasi ya kumtafuta Mungu katika maisha yetu, kwa sababu tunaishi katika dhama ambazo uovu uko juu, na ni katika kilele hichi cha uovu ndipo Bwana ataingilia kati. Kwa hivyo tunapaswa kuona ya kwamba ni kwa namna gani tunapaswa kutafuta uso wa Bwana. Katika maombi ya siku ya leo, ni vizuri tukashukuru baraka ambazo Mungu ametupatia. Tuwe watu wa shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho ametupatia. Wengi tunasahau kushukuru, lakini pia omba Mungu atupatie hekima katika changamoto, tuweze kuwa na maamuzi ambayo ni bora katika maisha yetu. Lakini pia katika maombi ya leo, usisahau kuombea mahitaji ya watu wengine. Uwe na watu ambao unawaombea. Hiyo inasaidia katika maisha ya kutufanya tuweze kuwa karibu na Mungu wetu. Lakini pia tumia muda wako kuisikiliza sauti ya Mungu. Hili ni muhimu sana. Uwe na nafasi ya kusikia sauti ya Mungu. Niwe na nafasi ya kusikia sauti ya Mungu. Bwana atusaidie katika somo hili la wingi si hoja, ili tuweze kutambua ya kwamba pamoja na kwamba tunaweza tukapata vitu vyote, lakini tusisahau uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Mungu atusaidie tuweze kuenenda sawasawa na mfumo wa mapenzi ya maisha yake. Tuombe. Baba, asante kwa neno hili. Tusaidie katika ulimwengu huu ambao tunaishi, ulimwengu wa mashindano makubwa. Hebu tukaweze kuwa upande wako. Tuwe na nafasi ya kusikia sauti yako. Tuwe na nafasi ya kutafakari neno lako. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amen.